ראש הממשלה, אומרים ברשת שאתה בכלל מת?
Benjamin Netanyahu alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1949 katika mji wa Tel Aviv nchini Israel. Alikuwa pia katika familia ya wasomi. Baba yake ambaye alifahamika kwa jina la Benzion Netanyahu alikuwa mwanahistoria maarufu wa historia ya Wayahudi. Familia yake pia ilimfundisha mapema kuhusu siasa, historia na umuhimu wa taifa la Israel. Utoto wake ulihusisha pia kuishi kwa muda katika United States kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa nayo baba yake, jambo lililomfanya pia ajue vizuri lugha ya Kiingereza na utamaduni wa nchi za Magharibi. Lakini Netanyahu alisoma katika taasisi kadhaa nchini Marekani ikiwemo Massachusetts Institute of Technology, naizungumzia MIT, Harvard University, masomo ya muda mfupi. Alisomea pia usanifu wa majengo yani architecture na biashara, uchumi. Elimu hii pia ilimsaidia kuelewa uchumi wa kimataifa na sera za maendeleo. Lakini baada ya kurudi Israel, Netanyahu aliingia katika kikosi maalum cha jeshi cha Israeli kinachoitwa Sayeret Matkal. Alishiriki pia katika operesheni kadhaa za jeshi na akajulikana kwa ujasiri. Tukio muhimu katika familia yake ni kifo cha kaka yake ambaye alifahamika kwa jina la Yonatan Netanyahu aliyeuawa katika operesheni maarufu ya kuwaokoa mateka huko Uganda mwaka 1976 ambayo iliitwa Operesheni Entebbe. Netanyahu alianza kujulikana kisiasa alipoteuliwa kuwa balozi wa Israeli katika United Nations mwaka 1984 mpaka mwaka 1988. Katika nafasi hiyo pia alijulikana kwa hotuba kali na uwezo wa kutetea sera za Israeli mbele ya dunia. Baadaye aliingia kwenye chama cha siasa cha Likud. Netanyahu alichaguliwa kuwa waziri mkuu kwa mara ya kwanza mwaka 1996 na kuwa mmoja wa viongozi vijana zaidi kuongoza Israeli. Baadaye alirejea tena madarakani mwaka 2009 na kuendelea pia kuiongoza kwa kipindi kadhaa. Kwa ujumla, anachukuliwa kuwa mmoja wa viongozi waliokaa muda mrefu zaidi madarakani katika historia ya Israel. Sera zake zilijikita katika usalama mkali dhidi ya maadui wa Israeli, kuimarisha pia uchumi, kuimarisha pia jeshi na teknolojia. Mabishano pia changamoto ambazo amepitia katika utawala wake pia umehusishwa pia na mabishano mengi kama migogoro na vita mbalimbali ambazo tumeshuhudia mpaka hii leo vikiwa vinaendelea. Lakini hii imekuja katika kipindi hichi au makala hii tumekusogezea katika kipindi hichi ambacho kila mmoja anasema kwamba Netanyahu huenda amepoteza maisha, hayupo duniani, kulingana na video hizo unazotazama hapo na ambazo umezitazama hapo, ambazo wengi wanadai kwamba ni video za AI. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi juu ya maisha ya Netanyahu kwa kifupi tu tulivyokusogezea? Amani sana kwa ndugu yetu anaitwa Godfrey Lema, lakini pia amani sana kwa Gameo na wote ambao wanaifuatilia Bm Mbasha TV kokote pale duniani. Itakuwa pia tunaendelea kusoma pia na kutaja au kuwataja mtu mmoja mmoja pia ambao wanaendelea kutufuatilia na kucomment pia katika video mbalimbali tunazoendelea kuziposti. Usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.